Wote nywele zako ni
Yes, unajua tena mwanamke kujipamba.
Ah, mimi napenda jinsi wewe ulivyo, yani maisha yako jinsi unavyojiweka, mtoto mzuri unavutia. Hmm?
Asante. Sasa mimi nilikuwa na shida ya 5,000, nadaiwa hela ya mchezo.
5,000 tu?
Eh.
5,000 utapata, ni au umepata bado kupokea. Unajua mimi na enjoy kuwa na mtoto mzuri kama wewe, shepu, macho. Ah, hii hapa mtoto. Hii hapa.
Asante sana.
Mm.
Asante.
Ah.
Kwa hiyo wewe ATM, si ndio? Eh? Nakuuliza wewe mwanaume. Yaani mimi na mtoto tunashinda njaa nyumbani, mtoto anashindwa kwenda shule, tunakula lidagaa mimi misumari ya bati. Wewe kazi pesa unauongo kikaragosi, si ndio maana yake? Eh? Eh? Alafu wewe mwanamke wewe ukachukua na mkate.
Tulia basi.
Niache.
Tina shoga yangu. Yaani sijataka hata kufika huku mimi. Mbona kupigia simu zangu upokei?
Nisamee shoga yangu. Tena nisamee sana. Yaani mimi mwenzio sijapokea simu kwa sababu nilikuwa na shemeji yako.
Shemeji gani tena?
Shoga yangu nimepata bwana, bonge la bwana. Shata nikwambieje? Yaani bwana ananipenda hatari. Sasa alichonifurahisha, ananiambia anataka kunioa.
Ndoa.
Unauliza Eh, nataka kwa mke wa mtu shoga yangu.
Tina unaolewa? Kile kigoma cha kwa Side pale naenda kukileta. Afu vijora kwangu. Mimi ndo naenda kuchukua vijora vya shughuli.
Sasa si ndio maana nakwambia, yaani nataka ya asubuhi saa 12 mziki ushafungwa shoga yangu. Matarumbeta nataka yani watu wacheza tarumbeta mpaka walikimbia hapa mtaani.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Basi na mimi niunganishe unganishe huko shoga yangu. Si unajua tena. Wewe uolewe mimi nibaki hapa nitachekwa.
Yaani wewe Fina shoga yangu, wewe subiri. Ngoja kwanza niolewe mimi. Nikishaolewa mimi, nikishakakaa kwenye ndoa naye ndo tutaolewa. Sasa angekutafutia sasa hivi nani atasimamia shughuli ya mwenzie?
Hilo limeisha. Sema na mimi nitafutie mzuri mzuri kama wewe. Si unajua tena shoga yangu bana. Eh. Shoga yangu mimi nawahi, muda umeenda, nawahi kupika saa hizi. Si unaona tena muda umeenda. Nataka nikapike.
Ndo unaondoka shoga yangu.
Siku nyingine wewe naye tukianza story hata hatumalizagi.
Basi kaa shoga yangu, nikasema ngoja nimwambie udugu wangu mapema maana mimi tena hapa mtaani sina shoga mwingine zaidi ya Fina.
Shoga yangu hata usijali.
Leo mijini yetu inaendana.
Hata.
Tina. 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 Yuko wapi? Mlango wenyewe kaacha wazi. Tina. Ah. Toto utakuja kuniua na pressure wewe. Niambie.
Hey, poa vipi?
Fresh mzima.
Mzima uko poa.
Jamaa, mbona unataka kuniua na pressure maana nimefika hapa, nimebisha hodi haupo.
Nilikuwa nimempeleka Fina, alikuja hapa, nilikuwa nimemsindikiza sasa hivi tu.
Kweli? Nikajua umefungia humo ndani. Eh?
Hamna, siwezi kufanya hivyo.
Sasa nisikilize. Leo nimekuja na plan B ama revolution ya mapenzi yetu, nataka kufanya mapinduzi ya dunia. Niko tayari kufanya kazi zote, kama kuna vyombo, kupika, kufua, kufagia. Mam, relax.
Jamani. Usitaki kuniambia kama unataka kunisaidia kazi za nyumbani leo.
Serious, relax mami.
Kiukweli nafurahi sana kukutana na mwanaume kama wewe. Yaani nakupenda sana. Tena sana. Na ninamwomba Mungu atujalie tufike mbali, tuoane, tuzae watoto, tuishi wote, tuwe baba na mama, mimi na wewe.
Ah, jamani, mtoto mzuri wewe.
Kwa hiyo nataka kuanze kufua au kunyoshea vyombo?
Chochote kile.
Haya, anza na vyombo.
Mtoto utaniua wewe mtoto wewe, eh?
Kwa hiyo unaosha vyombo?
Wewe mbona udongo gani wa Maka au Madina? Eh? Jamani mtoto wewe. Nani? Tulia. Masuala ya kucheka cheka hapa mimi sitaki.
Sasa sina furaha unanisaidia kazi.
Unajua kwa watu wanaopendana, yani mapenzi yaliyotimia, kusaidiana kazi kama hizo ndogo ndogo ni jambo la kawaida. Utakuta vijana waume vingine vinatumwa tu, oh, sijui bebe kaninunulie nyanya. Mimi mwanamke. Huu mfumo dume unaisha lini jamani?
Nafurahi kwa sababu wewe ni mwanaume ambaye nahisi umeletwa kwa ajili yangu, sababu unanifanyia vitu ambavyo ni vizuri, ambavyo vinanifurahisha na ambavyo vitu mimi ambavyo navipenda kufanyiwa ndo kama hivi, unanisaidia kuosha vyombo, nimeniambia kunaweza kuosha vyombo, unanifulia nguo zangu. Kwa hiyo nakupenda sana mpenzi wangu.
Nashukuru kupata mwanamke mzuri na mwenye sifa na mwenye kujua upendo. Unajua kuna vitu vingine hivi mama watoto, unaona anachokifanya? Sio nitaishi hapa. Na leo nataka nikuonyeshe show humo ndani, nataka nideki ile vumbi vumbi ile na pangusa pangusa makabati yale na kaleka dressing table yako na kaleka vumbi sijui akaona kale. Kulia mama, yani wala usijali.
Ah, kiukweli wewe ni mwanaume wa pekee sana. Yaani kama hii dunia wanaume wote wangekuwa kama wewe, basi mimi na imani wangekuwa wanapendwa sana na wake zao kama ninavyokupenda mimi. Kwa sababu sisi wanawake hakuna kitu tunachopenda kama kufanyiwa. Sisi tunapenda sana kufanyiwa. Ila wanaume wengine hawalijui hilo. Kwa mimi nakupenda sana mpenzi wangu, nakupenda sana tena sana.
Jisikie umepata mwanaume gentleman, mwanaume wa shoka wa kazi. Ah, aisee.
Hilo zoezi hilo nilokutolea ufanye vizuri.
Sawa mama.
Wiki mbili kukaa nyumbani sio mchezo. Kwa mwenyewe kila siku ile hela hana, hela hana, hela hana, hela hana. Kwa bora nijitahidi tu kukuelekeza mwanangu. Sasa rudi shule uonekane mbumbumbu. Sawa?
Mm.
Mbona hilo swali muda mrefu hujalijibu?
Naandika kichwa cha habari mama.
Niambie. Vipi? Ha? Una shida? Nakuuliza kuna shida?
Hivyo mwanaume, ina maana hujaona zawadi zote za kuniwekea mimi kwenye nguo yako mpaka utafute nguo ya mwanamke ya ndani ambayo ilotumika uniwekea mimi kama surprise, si ndio?
Unanichukuliaje mimi? Kwa nichukue nguo za wanawake kwa nje niweke kwenye nguo zangu, eh? Kwangu. Hivi unanichukuliaje wewe? Unanichukuliaje? Alafu lazima uangalie mazingira gani unazungumza hapa, hapa ni nje. Kwani vyumba vimewekwa kwa ajili gani?
Wewe unajua utasababisha watu waone mimi kama sijafundwa, umenielewa eh? Sijapenda ulichokifanya.
Kwa hiyo ndo kuniambia hapo uko sahihi. Eh? Kwa hiyo yeye hayo mahasira yako, alafu mimi najitambua. Na hizo kauli zako za kuzungumza ambazo hazina msingi, lazima utambue hapo unaongea na mume wako. Mpumbavu fedhuli ambaye una akili, mwanaharamu wewe. Unajua mimi ni nani? Unajua mimi ni nani kwako?
Hivi baba, utaacha nini kugombana gombana na mama?
Unasemaje wewe?
Utaacha nini kugombana gombana na mama?
Kwa hivyo ndo nakufunza mamako, ndo unamfunza mtoto hivi? Ndo unamfunza hivi?
Tangu nifukuzwe shule baba, hii ni wiki ya pili. Leo nitalipia ada nirudi shule.
Wewe, unasemaje?
Wewe baba, hivi baba una akili timamu?
Na akili.
Unachompigia mtoto Unachompigia mtoto nini?
Hivi unakuwa wewe umefundwa au eh? Lazima uangalie mazingira ya mazingira ni ya nje sio ndani, mke wangu. Lazima utumie akili mimi chizi. Alafu nikwambie, nitakuja nikupige mabao mpumbavu wewe. Wow.
Karibu.
Mimi. Mzima. Fresh, mambo mengine. Naona upo. Eh? Shem.
Niambie.
Mambo vipi?
Poa mzima.
Fresh, mambo mengine.
Poa za kwako.
Naona mnaandaa kidogo madikodiko nini?
Tupo mwenzangu kwa sababu njegere.
Wacha.
Karibu mpenzi wangu.
Sasa leo mpenzi wangu, leo sitaki ule njegere. Ya leo sitaki ule njegere. Leo nataka kuku, yani ile kuku mzima ile jogoo nene nene ile. Nataka leo lianguke hapa.
Basi sawa.
Ah, na ili mthibitishe hilo ili uamini. Mimi sitaki kuongea sana eh. Moja, mbili, tatu na hii ya nne.
Jamani, asante.
Sijali. Sawa. Mimi nachotaka wewe uenjoy, ufurahie maisha. Mimi niko kwa ajili yako.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia, usijali. Sawa eh?
Asante sana.
Sasa mimi sitaki kukaa sana eh? Si umeelewa?
Unaondoka tena?
Hmm?
Kwa nini sasa kati tunabidi tupike tule wote?
Nitarudi. Eh? Wewe andaa msosi, mimi nitarudi. Sawa.
Haya sawa, usichelewe kurudi, maana mimi siwezi kula bila wewe.
Sawa eh? Haya, usijali. Sasa baadaye basi.
Haya sawa.
Shem. Poa eh?
Mida.
Haya, poa. Wife. Vipi?
Sasa mume wangu, dagaa tu.
Kiangu mimi bado sijapata pesa. Si unajua mabosi zetu wenyewe eh? Na kazi zetu wenyewe unazijua. Tumekaa kule bosi hajafika, tutafanyaje?
Sasa dagaa lenyewe mimi nitalifanyia nini? Humo ndani hamna kitunguu, hamna mafuta wala nyanya eh? Hamna chochote humo ndani.
Najua, yani chemsha chemsha tu mke wangu, sawa?
Sasa nitachemsha jamani bila unga eh? Hamna hata mkaa.
Na hapo wenyewe mtoto ameenda zake kucheza toka asubuhi hatujala. Ina maana akirudi tu anahitaji kula.
Wewe hapo unachotaka kukifanya hapa mke wangu, hapo cha kufanya hapo wewe okota okota tu zile kuni kuni zile pale. Washa jiko, chemsha dagaa, pika ugali, mtoto akija akute chakula. Sawa mke wangu?
Sawa, nitachemsha hiyo dagaa. Na unga. Atakuwa dagaa tupu. Hata mkao humo ndani hakuna.
Unga mimi tena kuchukua dukani kwa Mangi. Okota okota vikuni pale mke wangu, chemsha udagaa, mimi unga nitachukua kwa Mangi. Mtoto akija ale. Mambo atakaa tu sawa. Unajua upepo huu si mzuri, upepo umeingia katika wakati mbaya sana. Na wewe mwenyewe mabosi zetu unawajua. Sawa mke wangu, usijali. Sawa.
Nimechoka kupikia kuni.
Wewe yani uishi yani muda wote nywele zako ni
Nimesubia tena kujipamba.
Ah, mimi napenda jinsi wewe ulivyo, yani maisha yako jinsi unavyojiweka, mtoto mzuri unavutia.
Asante. Sasa mimi nilikuwa na shida ya 5,000, nadaiwa hela ya mchezo.
5,000 tu?
Eh.
5,000 utapata, ni au umepata bado kupokea. Unajua mimi na enjoy kuwa na mtoto mzuri kama wewe, shepu, macho. Ah, hii hapa mtoto. Hii hapa.
Asante sana.
Kwa hiyo wewe ATM, si ndio? Eh? Nakuuliza wewe mwanaume. Yaani mimi na mtoto tunashinda njaa nyumbani, mtoto anashindwa kwenda shule, tunakula lidagaa si misumari ya bati. Wewe kazi pesa unamwanga kikaragosi, si ndio maana yake? Eh? Eh? Alafu wewe mwanamke wewe ukachukua na mlache.
Tulia.
Niache.
Nini sasa?
Nitulie nini?
Barabarani hapa.
Barabarani wewe kuona kama barabarani. Ulivyokuwa unashikilia. Kwambiaje na nani kwa
Mama, nimekumbuka ulisema hivi kaka Gedi ataenda shule, kwa hajaenda shule.
Jana mwanangu, babake hajamlipia ada. Kama akimlipia ada, basi kesho atakuja mwanangu.
Na shida, na matatizo.
Jiana, hebu nenda ndani mwanangu. Nitakuita eh.
Shemeji, nina shida.
Shida gani shemeji yangu?
Shemeji, kuna sehemu nilikaa na mwanamke, sawa eh? Rafiki yako akatukuta, ina maana akanifumania, nilikuwa na mwanamke mwingine.
Shemeji, umefumaniwa?
Ndio shemeji. Kwa hiyo nakuomba uende ukaongea na rafiki yako ili anisamehe.
Mimi?
Ndio.
Shemu siwezi.
Sasa shemeji asiwezi, ataweza nani shemeji yangu?
Ni rafiki yangu lakini ni mtata sana.
Hata kama ni mtata, naomba ukaniombee, niko chini ya miguu yako shemeji, tafadhali.
Sasa unataka nikuombee msamaha? Umefanya kosa kubwa kama lile. Mimi nikuombee msamaha shemu?
Shetani tu shemeji, yani shetani tu ndo kanipitia basi.
Shemu, kwa sababu ya mimi na wewe tunaheshimiana, nitaenda. Ila naomba usirudie.
Sawa, mimi nakusubiri.
Shemeji, Niambie.
Shemeji yangu. Vipi?
Fresh.
Presha imeshuka?
Ah, baada ya kukuona unakuja na tabasamu. Kwani presha isishuke? Niambie shemeji yangu. Ah, mimi nishapoa.
Shambana, mimi nimeongea naye. Yule ni ndugu wangu, ni rafiki yangu. Yaani yule mimi na yeye tumeshibana. Ndio maana naona wewe ulinifuata mimi kuja kuniomba nikusaidie. Kwa sasa mimi nimeongea naye, amekubali, hana shida yoyote kabisa. Na ameniambia nikwambie urudi tu nyumbani.
Kweli shemeji?
Kabisa shemeji yangu.
Ah, namshukuru Mungu, asante sana Mungu. Ah. Bwana anakuja na panga. Ah, wow. Ah! Jamani, huyu anaua mwanamke huyu.
Yaani Fina, sijui hata nikwambie, yaani sijui hata nikwambieje rafiki yangu. Yaani kwenye hii dunia hakuna mwanaume mkweli hata kidogo. Yaani hakuna mwanaume.
Kwani kuna nini?
Fina, Chindalume. Chindalume wangu mimi jamani, wakunifanyia hivi mimi kweli Fina. Ah, ah.
Amekufanyia nini?
Unajua kabisa kama Chindalume ndo mwanaume nilotokea kumpenda kwenye maisha yangu, na ndo mwanaume nilotokea kumwamini. Ni mwanaume ambaye nimemwamini kwa kila kitu, lakini kumbe ni mume wa mtu.
Mume wa mtu?
Ndio hivyo rafiki yangu, yaani hapa nilipo nimechanganyikiwa, nimevurugwa, yaani hata sielewi nini nafanya.
Lakini usijali rafiki yangu Tina. Kwanza unatakiwa ujue katika hii dunia hakuna mwanaume wa peke yako. Na pia hakuna mwanaume mkweli. Siku hizi mwenye kisu kikali ndiye anayekula nyama.
So nafikiri nitafanya nini mimi? Nitafanya nini kwa wakati huu? Yaani hapa nilipo sielewi chochote.
Mizali, umeshajua ukweli. Hapo ndipo pazuri.
Kwa hiyo unanisaidiaje?
Mazali, umeshajua ukweli. Hapo ndio pazuri. Niachie mimi nitalimaliza hilo.
Nani tena huyo anapiga milango kama mwenda wazimu huyo?
Mimi hapa baba.
Ehe. Kulikoni?
Baba, mimi mwanao nimemchoka. Nimemchoka mwanao. Yaani mambo anayonifanyia baba, mimi nimechoka.
Mwanangu huyu Chindalume?
Huyo huyo baba, mwanao huyo huyo.
Hebu tukae kwanza nieleze kwa kina, nieleze kwa utua, ya niingie nishibishe. Hebu njoo mwanangu. Nieleze kwa kina. Unifahamishe, yaniingie, yanituame. Unishibishe. Ah. Yako bwana, muda mwingine sio mpaka upate pesa. Ukaletewa jambo lenye huzuni kama hili, jambo la simanzi na asubuhi asubuhi. Unajua asubuhi na kisirani yake. Sasa wewe umekuja na kisirani cha huyo Chindalume. Haya, nieleze shida nini?
Baba, mwanao siku hizi amebadilika sana. Yaani ananifanyia vitu vya ajabu. Nyumbani kila siku tunashinda njaa, hela hamna. Mtoto ana wiki ya pili sasa shule hajaenda. Kisa hela tunashinda njaa. Alafu namkuta barabarani anampa pesa mwanamke, wanakumbatiana, sio wanapigana mabusu, sio nini. Yaani nimetoka kufuni.
Mwanangu huyu Chindalume
Mbona wewe baba?
Hivi huyu mumeo siku hizi anafuta bangi au anakunywa pombe? Yaani ajui kama yeye ana mtoto, ana majukumu yake. Amepatwa na nini huyu? Sasa sikiliza mkwe wangu, hilo jambo niachie mimi, niachie mimi. Mimi nitamtafuta, nitakaa, nitaongea naye, nitamweka chini na atayajutia makosa yake. Yaani mimi mkwe wangu sipendi kabisa hata siku moja nilione chozi lako, sipendi niyaone machozi yako.
Baba, ongea na mwanao. Mimi nitamuumiza, nitakuja kumuumiza.
Mkwe wangu, tusifikie huko. Mimi nitamtafuta, nitamweka kitako na atayajutia makosa yake. Hawezi kukufanyia vitu vya kipumbavu kama hivi. Mke alokuchagua mwenyewe, alokuhitaji mwenyewe, leo anafanya upuuzi kama huu. Yeye anajua maisha yakoje sasa hivi, wakati ukoje, anafanya vitu vya kijinga jinga.
Baba sawa, ila ongea na mwanao baba. Mimi nimechoka, nitaondoka kwetu au nitakuja kumuumiza. Nimeshachoka. Baba, naenda. Ila ongea na mwanao.
Unajua Chindalumbe, nashindwa kukutafakari mtoto wewe. Kila akili yangu nikikufikiria, yani nashindwa kutoa maamuzi nataka kuyatoa, nashindwa kufanya kitu ninachotaka kukifanya. Sikupenda, sikupenda hata kidogo. Umenikwaza tena, umenikwaza, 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 umenikwaza. Yaani mimi wakuletewa mashtaka hapa yako wewe, mimi wewe wakunifedhehesha. Sikia, Mwenyezi Mungu kaumba machozi namna hizi mbili. Kuna machozi ya furaha na kuna machozi ya majonzi. Mimi kuliona tendo la mke wako kutoka machozi hapa ya huzuni kwa sababu ya upumbavu wako, ujinga wako, ushetani wako, sikufurahi, sikufurahi, sikufurahi hata kidogo. Haya sio malezi nilokulea mimi, haya sio mambo nilokufundisha mimi. Maelfu yanatosha, malaki ya nini mwanangu? Maelfu yanatosha, malaki ya nini? Unataka kuniletea mimi hadithi ya mnazi ya upande uwani, sio? Unataka kuniletea mnazi ya upande uwani? Hivi wewe una uwezo gani wewe wa kuchukua wanawake wa nje wakati mkeo ametimia, hana mapungufu hata kidogo? Kwa nini unamfanyia mambo kama yale mkeo? Kwa nini unamfanyia uzinaa mkeo? Kwa nini udili na wanawake wa nje wakati mkeo anatosheleza? Wewe hujui kama una mtoto wewe? Mtoto anahitaji furaha ya baba, mtoto anahitaji busara za baba, mtoto anataka kusoma, mtoto anataka kulelewa. Leo wewe unachukua, hujui kama kuna maradhi. Kwanza unajua kama Mwenyezi Mungu kakataza zina. Wewe mtoto una laana wewe. Hii laana hii na laana hii sijui umeichukua kwa wajomba zako, sio kwangu mimi. Pumbavu mkubwa. Watu wanasifiwa kuwa na magari mengi, watu wanasifiwa kuwa na majumba mengi, watu wanasifiwa kuwa na mashamba mengi, sio watu wanasifiwa kuwa na wanawake wengi. Wewe vipi wewe? Hivi una nini wewe? Hulka hizi na desturi hizi umezipata wapi? Au unavuta bangi uliochanganywa na mavi ya mbwa? Unavuta bangi siku hizi uliochanganywa na mavi ya mbwa?
Sasa baba, sababu si bora tu yaishe tu baba, umemalize.
Nini? Yaani wewe unachukulia rahisi rahisi kabisa ya mambo, si ndio? Yaani unachukulia kikawaida, kiwepesi. Hivyo una akili timamu wewe? Yaani nitoe huu mguu wangu huu hapa huu. Mguu mosi mguu pili, naenda katika ile nyumba. Yule mama mko wako namtizamaje yule? Namwangaliaje? Unanijua mimi na yule tulikuwaje toka tuko wadogo? Na wewe ulimpata yule mwanamke kwa hisani ya nani? Na upelekaje uso wangu mimi pale? Kwa upumbavu kama naanzaje kutetea zina mwanangu kazini?
Mimi siwezi kuifanya hiyo kazi.
Sasa baba, sasa wewe sasa hapo sawa. Wewe ushaambiwa ndio, siri maisha. Mimi si baba, mimi nafikiri tu wewe tuyamalize tu. Wewe unajua jinsi ya kuyamaliza. Wewe ongea na mkeo tu, naomba msamaha atakuelewa.
Kwa kuwa Mwenyezi Mungu ndani ya Bible, ndani ya Korani kaandika msamaha, mimi nitakwenda. Lakini niahidi utakubali kujishusha, utakubali kuomba radhi na utakubali kuacha ujinga na upumbavu wako na ushetani huu.
Baba, mimi nikuahidi tu, mimi sirudii tena. Wewe niombee msamaha kwa mke wangu, mimi sirudii tena kwa sababu mimi bado nampenda mke wangu. Vitu vingine vya hata sielewi, sijui. Sijui yani mimi hata nashindwa hata kuelewa.
Nipe usumbufu.
Sasa baba, pesa nini tena? Hai. Baba bwana, mimi hela sina bwana.
Ah. Basi utaenda kuyamaliza mwenyewe.
Sasa mpaka nikupe hela mzee.
Mimi naenda kubembelezea unani usingizi wako. Unajifanya mchezaji wa kocha sio eh? Shauri lako mwaka utajua ujui. Sio baba mwenyewe mimi. Baba mimi, baba mimi, baba wa kidigitali. Lana bukrana we.
Jamani. Yaani unajua napendwa mpaka najisikia kizunguzungu. Bibi wangu. Baadaye uende ukashevu nywele
Yes.
Ah, uzee katoto kamoja tu wako.
Kumbe alafu tatizo lako wewe ujue wewe unapenda tufanane. Sasa mimi kwa taarifa yako sasa hivi najiacha nywele si nywele. Mimi sitaki tufanane.
Sasa nataka ukanyoe, wensambo wako tu umetoka bwana.
Kweli. Kabisa.
Yaani najisikia raha sana.
Kweli.
Nafurahi jinsi maisha yetu yalivyokuwa hivi na amani. Tuna mtoto lakini upendo wetu bado uko vile vile.
Kweli. Unajua kuna watu huwa wanashinda kuelewa. Sawa. Kuna maisha mazuri hasa ya ndoa kama kuwa na amani. Majumba, magari, fedha ni mipango tu ya Mwenyezi Mungu, kama kukupa na kukupa. Lakini haya maisha ambayo sisi tunaishi tunapaswa kuwa na amani na upendo. Na leo nataka nikuahidi kitu kimoja, ama nikuambie ukishike katika akili yako. Unajua ukikuta siku kimewaka au mfano nimevurugwa vurugwa, nimevurugika kabebi kangu na kufanya vitu yangu, sio akili yangu je nimerogwa.
Kweli.
Sasa kwa akili hizi mimi unavyonijua naweza nikakutenga wewe au naweza nikakutenda mke wangu? Hivi jimambo tu mtu anaweza
Kwa hiyo na maana nikiona tu hapa ugeni umeingia nijue kabisa huyu kaendoa kwa baba. Haya bwana. Sasa mimi naomba Mungu isitokee hiyo.
Ni kweli hata mimi mwenyewe naomba dua isije katokea.
Maana sijui nitakufa Mungu wangu.
Kweli. Jamani.
Ah, nakupenda mume wangu.
Nakupenda pia. Bibigire.
Ndio Babu Gili.
Kwanza naomba unisamehe mimi. Naomba unisamehe mimi kwa mapungufu yangu ya kijana wangu. Mimi huyu sikumlea malezi haya ya kipumbavu pumbavu. Sikumlea malezi akikosa adabu, kukosa heshima na utu. Kwa hiyo naomba unisamehe mimi baba yangu. Haya sio malezi yangu. Sio hulka na tabia zangu kabisa alizorithi kutoka kwangu na mama yake. Hivi wewe kabla hujamuoa huyu nilikuuliza maswali mangapi?
Mengi.
Fungua akili yako, kichwa chako hiki. Nilikuuliza maswali matatu.
Lakini baba naye matatu si mengi. Kwani wingi unaanzia na ngapi?
Nilikuuliza huyu unataka kumuoa kwa sababu unampenda tu, mzuri, mrembo, maji ya kunde, au unataka kumuoa huyu kwa ajili ya kukuzalia hawa watoto, au unataka kumuoa huyu kwa sababu ufanikiwe mambo yako unahisi ukimwoa yatakwenda sawa, au unataka kumuoa huyu kwa ajili ya maisha yako tu ya furaha, si ndio? Sasa leo unanizalilisha mimi, unanileta hapa kwa mkubwa mwenzangu, nahaibika mimi, nafedheheka, naonekana kama mimi sijakupa malezi bora wewe, sijakufunza, sijakupa elimu ya ndoa. Wewe ulikuwa uhisi mimi na mama yako jinsi tunavyopendana, hata ile siku moja hatujawahi kusumbuana hata kile kipele kwa ugomvi. Leo inakuwaje unafanya vitu vya kipumbavu vya kijinga kama hivi kwa mkeo, eh? Kwa mkeo huyu, usingizi wako huu ndo mto wako, si ndio? Wewe ulikuwa unasema unamuona kwenye sinki, unamuona kwenye glasi, si ndio wewe? Unajiliza machozi za kiskandali za Gili na Madam Love. Leo na nilikuja kuniaibisha hapa mwanangu.
Baba Gili.
Naam.
Unakumbuka wakati unakuja kuoa uliniahidi mengi mazuri kuhusu mwanangu utakayomfanyia. Lakini leo mwanangu ndoa yake imekuwa ndoa ya utumwa, ndoa isiyo na amani, ndoa isiyo na furaha. Yaani huyu kwako sasa hana mapenzi, yaani amekuwa kama kijakazi wa ndani. Hivi laiti kama haya angekuwa anakufanyia wewe ungejisikiaje? Alafu nyinyi mna mtoto. Hivi mtoto wenu Gili anajifundisha nini kwenu? Eh? Alafu wewe, maana tusije tukawa tunamlaumu Baba Gili, lakini kumbe wewe naye unachangia kuiteketeza ndoa yako. Unaongoza, usimami kama mwanamke jasiri na wala hujui wajibu wa ndoa yako. Unaujua kweli? Eh?
Mke wangu hana kosa. Naomba nisamehe mimi. Mke wangu mimi nafikiri hapasi kulaumiwa chochote kwenye hichi kikao. Mimi ndo mwenye makosa. Baba, naomba unisamehe. Najua nimekudhalilisha na kukosesha amani, lakini nimeshakosea mimi kijana wako. Na mimi binadamu tu, sijakamilika, kwa hiyo naomba mnisamehe wazazi wangu. Mimi mke wangu ananipenda, kanipigania, kafanya kila kitu kama mwanamke. Mke wangu,
Abe.
nakupenda, naomba unisamehe.
Samehe.
Kwani lazima unikumbatie? Kama sina mudi wa kukumbatiwa, naomba usinikumbatie. Alafu naomba unisikilize. Kuanzia leo naomba safari ya mapenzi yetu ishie hapa please. Na kuomba. Sio drama.
Yaani
sio yani, wewe ndo chanzo cha mimi ndo yangu kuyumba, eh? Sitaki simu, sitaki story, kwa sababu familia yangu mimi inateseka. Anateseka mke wangu, anateseka mwanangu kwa sababu yako wewe. Naomba. Sitaki unita na yule mpumbavu mwenzio yule, usije ukamtuma akaja kunisumbua sumbua mimi. Sitaki chochote kuanzia leo, tafadhali mama, tafadhali. Nampenda mke wangu, nampenda mtoto wangu, tuache tuishi kwa amani.
Tina, mbona kama uko serious?
Sio kama mimi sipo serious, ila mimi unavyoniona mambo mimi siamini bwana.
Sasa kama huamini, si uniamini mimi rafiki yako?
Sio kama sikuamini, nakuamini sana rafiki yangu, ila hivyo vitu siwezi kuviamini.
Hivi huoni kama mimi najitoa kwa ajili yako rafiki yangu?
Basi sawa, nitakuamini wewe rafiki yangu.
Yaani huku tunapoenda matatizo yako yote yanaisha. Kila kitu kitakuwa sawa.
Basi sawa.
Ndio uwahi sasa, sio unatembea kama unaumwa.
Kabunguwe, galole banangu gaya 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 kabunguwe, galole banangu gaya.
Mna shida gani wanadamu? Mna shida gani wanadamu? Mna shida gani wanadamu?
Mimi nina shida yangu na mpenzi wangu nampenda sana, lakini nimegundua ni mume wa mtu. Kwa nataka uvunje ndoa yake ili arudi kwangu.
Kuna mwenzio kama wewe alikuja na korobo hii, lakini kwa vile wewe umewahi, unaona korobo hii, mapenzi yote yapo humu, ndoa zote zipo humu, hilo limekwisha. Nitakupa korobo hii, nitakupa na dawa kunyunyuzia. Hii korobo ikifika nyumbani, mwite mume wako mara tatu, najua ataitika. Washa ikoroboi, alafu nitakupa na dawa ya kunyunyuzia kule, ujue mambo yake yote yamevurugika, ndoa yake yote imevurugika. Sawa, umenielewa?
Kabunguwe, galole banangu gaya kabunguwe, galole banangu gaya kabunguwe, galole banangu gaya kabunguwe, galole banangu gaya.
Mboga zenyewe ndo tunazokula ndo haya manjegele manjegele yenu haya. Eh? Hai. Ndio haya manjegele ya usiku, nafikiri mimi nitakula hizo njegele.
Kwa hiyo sipendi.
Sitaki njegele.
Kwa hiyo nataka midagaa yako tu.
Mwanangu mwenyewe anapenda dance. Umemwekea mwanangu sio mimi. Mimi njegele sizipendi na asili, nishakwambia asili.
Wewe umeanza lini kutokupenda njegele?
Leo basi.
Eti mzee, mimi njegere napenda. Sasa.
Baba yako alagi njegere?
Wewe kama mapenzi unanyamaza? Mbona kimesha nini? Wewe umetia nini?
Haya, kuleni misumari ya bati yenu. Na zilizokuwa tamu.
Njegere?
Njegere tamu kama. Vipi? Ah, tukumbuke ujanani. Tukumbuke enzi za ujanani wakati tunatongozana.
Mbona unatia drama? Wewe tangu lini ukanilisha chakula? Au kuna vitu umeniwekea? Kuna vitu umeweka?
Una nini kwani?
Mimi wewe ndo mwenye matatizo. Alafu wewe niambie ushamba shamba lako. Wewe. Tena ishi kwa kutumia akili, mpumbavu wewe. Wewe unanichukuliaje mimi? Alafu si kila kitu mimi lazima niongee. Kuna nyakati vitendo vikifanyika lazima uelewe. Bwege wewe.
Baba Gili?
Ah, nenda bwana.
Hamna kitu mwanangu. Kula. Sawa.
Hilo ndo umeliona la muhimu kwako?
Tina, mimi najua nilikukwaza sana. Nimekunyima amani, nimekunyima furaha. Lakini hata mimi pia nimeishi vibaya sana. Nimepata wakati mgumu wakati niko mbali na wewe. Nimekuja kugundua mimi siwezi kuishi bila wewe. Nakupenda sana. Naomba unisamehe.
Chindarumbe, hivi unafikiri ni rahisi kama unavyosema? Hivi unadhani kweli ni rahisi kama hivyo unavyodhani wewe? Nakumbuka kila kitu ulichonifanyia mimi. Sijasahau hata kimoja. Ni juzi tu ulikuja hapa nyumbani kwangu. Uliniacha bila huruma yoyote. Ulikuja kuniacha mimi. Nilijaribu kukuomba. Tena umekuja kuniacha bila sababu yoyote. Niliomba hata nafasi moja tu nijue tatizo langu nini, nimekukosea wapi. Ulininyima mimi. Nimekuuliza nimekukosea wapi, hukunijibu. Ulikuja kuniambia unitaki na unaniacha. Na kweli ukaniacha. Eti leo nakuja kuniambia unanipenda. Hivi kweli?
Sasa unafikiri mimi nitaishije bila wewe? Hivi unafikiri mimi nitaweza kusurvive na maisha bila wewe? Tina, mimi nimekosea. Yaishatokea, yaishe. Mimi si nimekuambia nitaishi hapa. Nitakuoa kabisa, tafadhali. Nahitaji msamaha wako. Nakupenda.
Hivi unafikiri mimi nitakuamini tena? Unafikiri mimi nitakuamini tena kama nilivyokuamini mwanzo? Wewe ulikuwa unajua kama mimi ni mwanamke ambaye nakupenda kutoka moyoni mwangu. Na mimi niliamini kama wewe ni mwanaume ambaye unanipenda. Lakini kiko wapi? Ulikuja kunifanyia nini mimi? Eti leo nakuja unaniambia nikusamee.
Mimi naomba tu niamini. Kwa sababu Mungu mwenyewe anasamehe 7 mara 70. Unapaswa nao niwe radhi ya kunisamehe na kujua kabisa huyu ni mwanadamu si malaika, anapaswa kukosea na kusamehewa pia. Please. Na nikuahidi tu mimi kuanzia leo nitaishi hapa na nitakuoa. Mimi simpendi tena mke wangu, nakupenda wewe.
Wewe mwenyewe unajua Chindalumbe. Unajua kabisa mimi nakupenda kutoka moyoni mwangu.
Nakupenda na wewe ndio nilikuchagua wewe mwanaume wa maisha yangu. Lakini uliondoka ukaniacha mimi peke yangu. Hivi unafikiri mimi nilikuwa naishije? Nilikuwa sili, silali, sina hata amani.
Yaishi.
Nilikuwa siwezi kulala peke yangu kitandani, nilikuwa naogopa. Nilikuwa nakuwaza sana.
Basi.
Nashukuru umerudi.
Endelea kufagia manispaa. Endelea kufagia baba, mtu wa baraza la mji. Endelea kufagia. Maana huu mtaa bado hujasafishika huu. Wewe si manispaa. Na kikanga chako iko.
Mzee, sasa unavuka mipaka. Tafadhali. Maswala ya kunifokea, kunizalilisha sitaki. Sawa? Kwani unakuwa hivi?
Kelele katika watu misukule. Katika watu waliokuwa hawana akili hata kidogo. Katika watu wamerogwa, wewe umerogeka. Maana wewe ule mtambo, yani wewe ndo ule mtambo wenyewe kabisa makao makuu. Katika ile 6 cylinder wewe ni 6 cylinder. Mimi naona kipa katoka leo. Sio bure. Yaani wewe umekuwa tendeza, lile tendeza lile tendeza. Ushanyoshwa maji ya chooni. Hivi kwa mwanamke gani wewe hawakukuzuzua wewe? Kwa nyumba gani wewe ya kukufanya wewe ulale? Huyu mwanamke gani? Huyu weupe? Hizi nywele za karepna. Mwanamke huyu? Huyu si danga tu huyu. Unamwacha mke wako huyu hapa. Mke uliokuwa unasema mwenye I love you promise. Ulikuwa unampenda kupita kitu chochote. Mke wako anakuzalia mtoto. Leo unazuzuka mwanangu, unakuja kwa huyo hayawani huyu.
Unasemaje? Kwa hiyo mimi mke wangu hayawani? Mzee, mke wangu mimi hayawani?
Unataka kunipiga?
Unanivunjia heshima.
Unataka kunipiga? Shez type. Wakati mimi naongea uwe na adabu. Wewe. Wewe. Hivi wewe hujui kama huyu mume wa mtu?
Kama ni mume wa mtu mimi inanihusu nini?
Mzee, sasa naona unavuka mipaka. Alafu kwanza tambua, hapa mimi ni nyumbani kwangu na si kwako na huyu. Jinsi mna miji yenu, kuna penda kulopoka lopoka. Alafu yule ni mke wangu nampenda. Si unanielewa wewe?
Hivi wewe Bagili una akili wewe? Yule mke wako na mimi ni nani?
Alafu wewe.
Labda nikwambie kitu babangu. Kama unaweza mchukue huyo mwanao uondoke. Na sio kunipigia kelele nyumbani kwangu. Mchukueni mtu wenu muondoke.
Kelele wewe. Tena utaadabu nakwambia. Huyu mwanangu.
Na mimi hapa sitoki. Mimi hapa kwangu na wewe ni mke wangu. Usiondoke wewe. Si muondoke. Natokaje mimi hapa? Hapa mimi kwangu.
Mamko usilie. Usilie, usiruhusu chazo lako. Huyu karogwa. Huyu kasharogeka mwanangu. Leo mwanangu anavaa kanga leo jamani. Mwanangu unavaa kanga, mwanangu unavalishwa kanga. Mama umefanikiwa. Uko ulikokwenda sijui umeenda shamba gani? Sijui umeenda Chaani, sijui umeenda kule Tundani Tumbatu, sijui umeenda Kimazechana, sijui umeenda wapi kule Mkulanga, kuziki Zapala. Mama sijui mama twende, twende.
Ila Bagili nakwambia siku zote mosho osho. Karibuni tena.
Karibu tena, karibu ni welcome. Pumbavu wewe.
Hivi wewe unaoga kama ule ni babako?
Inakushinda hata shikamoo. Nimekufuata wewe, nimekuja kuzungumza na wewe kama baba, kama mzazi. Natumia mamlaka yangu ya baba, tafadhali sana nisikilize. Mimi unayoyafanya hayo ni mambo yako mwenyewe, lakini kubwa tu nimekuja tu kukusisitiza juu ya mke wako na mtoto wako. Ni muhimu sana. Una mke na una mtoto, na wewe ni baba, ukae ukifahamu kwamba na wewe ni mzazi, una mtoto na utakuja kuwa na watoto. Na haya unaonifanyia mimi, haya unaonitendea mimi, na wewe utakuja kutendewa kama hivi na mtoto wako. Kumbuka siku ile mkeo alikwambia muosha uoshwa. Wako wenzio waliopoteza maisha, waliopoteza mambo katika dunia hii, wanajuta. Sasa mimi ninachokwambia, nimekwambia tu kama baba. Wewe endelea kuenjoy, endelea kula good time, alafu fainali utaijua kama uzeeni, kama ujanani. Haya maisha, mimi nakwenda. Mimi ninakwenda, zingatia hayo nilokueleza, ishi nayo hayo, ishi nayo, kuna siku tayatambua. Na valongo swela no job likumbile mwabene mwabene baba mwabene, nakwambia kinyumbani mwabene kunkoma nyani jiradi kwa silaiti wa kisalangu la kuela na kutali tuntali tuntali kuela na raberges.
Wamenirogea kwa makusudi, wamopoe mwanangu, wamopoe mwanangu. Wamenirogea kwa makusudi, mopoe mwanangu, wamopoe mwanangu. Wamenirogea kwa makusudi, wamopoe mwanangu, wamopoe mwanangu.
Uchawi uliotumika kuvuruga ndoa ya mume wako ni uchawi mkubwa sana. Uchawi huu wa koroboi. Koroboi ukiiwasha inavuruga ndoa nyingi sana za watu, mapenzi ya watu. Ila mimi ninao uwezo wa kumaliza hilo swala kutibia. Umeona hii? Utapuliza mara tatu. Yule alimwita mume wako mara tatu. Kwa hiyo na wewe inabidi upulize mara tatu ili tuzime kabisa ule uchawi.
Wamenirogea kwa makusudi, wamopoe mwanangu, wamopoe mwanangu. Wamenirogea kwa makusudi, wamopoe mwanangu, wamopoe mwanangu. Wamenirogea kwa makusudi, wamopoe mwanangu.
Nisaidie kusuza.
Na nashukuru
Nikuulize kama nikusaidia nikuachie.
kabisa.
Umefurahi? Nakuuliza umefurahi?
Tatizo nini mpaka unanifanyia hivi?
Mimi nina akili. Yaani mimi najitambua. Yaani wewe una relax tu yani, eh? Yaani mimi nafua nguo zako, yaani una enjoy, unacheka. Hivi jamii unachukulia, yaani jamii mimi inanichukuliaje?
Sasa shida nini mpaka unanifanyia hivi?
Mimi ni mwanaume ambaye najitambua, mpumbavu. Sawa? Wewe ukakaa hapo una relax afu mimi nafua tu hapa eti unacheka tu nakufulia nguo zako zote. Alafu una enjoy tu. Mimi najitambua afu pia najielewa mshamba.
Baba. Oh.
Jamani, Jambo baba.
Shikamoo baba.